Leo mimi nitajaribu kuintroduce tu, lakini kuna watu ambao watazama zaidi. Nitaleta introduction tu leo, nitakupa kionjo cha somo, na hichi kionjo cha somo kitakuwa ni baraka sana kwako. Luka 4:18 Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. 19 ndo naipenda zaidi, inasema na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Uweza wa Roho. Biblia yangu inasema kuna vitu viwili hapa ambavyo kwanza wacha niweke sawa. Hapa hatuzungumzii ulimwengu wa roho. Hapa tunachozungumzia ni uwezo wa Roho. Na hii Roho, Mungu alipoanza kumuumba mtu, kabla Mungu hajamuumba mtu, ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema nini? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Baada ya hapo nini kikafuata? Roho wa Mungu akaja akakaa juu ya vilindi vya maji. Kwa nini Roho wa Mungu aje akae juu ya vilindi vya maji? Na huyu Roho ni nani? Na kwa nini haitwe Roho? Na kwa nini hata Yesu kabla hajaenda mbinguni akawaambia wanafunzi wake, sitowaacha yatima, nitaomba kwa Baba washushie Roho Mtakatifu, yeye atakuwa msaidizi. Kwa nini? Roho ana kazi gani? Na wakati Mungu alipomuumba mtu akamuumba na vitu vitatu. Ili mtu awe mtu lazima awe na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni mwili, kitu cha pili ni nafsi, na kitu cha tatu ni roho. Kwa nini ndani ya mtu Mungu aweke roho? Roho ambayo Mungu aliweka ndani ya mtu ni nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaitwa Roho Mtakatifu kwenye Agano Jipya, lakini Agano la Kale alikuwa haitwi Roho Mtakatifu, alikuwa anaitwa Roho wa Mungu. Ameanza kuitwa Roho Mtakatifu ni baada ya Yesu kuja. Agano Jipya ndio Yesu akamtamka mara ya kwanza kwamba Roho Mtakatifu, lakini kabla Yesu hajamuita Roho Mtakatifu alikuwa anaitwa Roho wa Mungu. Maana hata kwenye kitabu cha Mwanzo Biblia inasema na Roho wa Mungu akaja juu ya vilindi vya maji. Kwa nini Roho wa Mungu hawe juu ya vilindi vya maji na asiwe ndani ya vilindi vya maji, hawawe chini kabisa? Ni kwa sababu katika dunia kuna roho nyingi zinazofanya kazi. Katika dunia hii kuna roho nyingi zinazofanya kazi. Na leo nitaongea kitu kigumu kidogo. Na katika hizi roho kuna roho nzuri na kuna roho ambayo ni roho chafu. Ndio maana hata unapoingia kwenye maombi wewe mwana PCC, sio unafukuza kila roho ni roho. Na roho zingine ni roho njema ambayo Mungu anaiachilia kwa ajili yako. Mfano, ndani ya bahari kuna roho. Hakuna samaki duniani, na turudie, hakuna samaki duniani ambayo inaweza ikameza mtu. Huyu mtu akakaa ndani ya tumbo la samaki siku tatu, huyu samaki akaenda akamtapika pwani, kama sio roho. Huyu mtu hana hata makwaruzo ya meno ya samaki, hana. Yona aliwezaje kukaa ndani ya tumbo la samaki? Ni kwa sababu Yona hajakaa ndani ya tumbo la samaki, bali Yona alikaa ndani ya roho anayelinda bahari. Hakuna samaki duniani, narudia, ambaye anaweza akameza mtu na huyu mtu asiweze kuwa na kuliwa kokote. Huyu mtu awe mzima ndani ya tumbo la samaki. Huyu samaki duniani hayupo, samaki hayupo. Lakini Biblia inasema Yona alivyotupa baharini, samaki kameza. Samaki ilimmezaje Yona? Na asiwe na, Biblia inasema haijasema kwamba alikuwa na sehemu ameng'atwa. Hajang'atwa popote. Alivyotupwa ndivyo alivyojikuta pwani. Yaani alikuwa kwenye security fulani. Kumbe ndani ya bahari kuna roho ambazo Mungu anaziweka ili ziweze kuzalisha mema kwa ajili yetu. Sasa Wakristo tusipokuwa makini, tutafukuza kila roho katika maombi yetu. Hatutakiwi kufukuza kila roho, bali tunafukuza roho chafu ambayo inakuja kwa ajili ya kutuangamiza. Lakini wale roho ambao Mungu anawatuma ili watusaidie, ni lazima tuwalinde ili watusaidie. Hakuna samaki duniani ambaye unaweza ukaenda ukatupa ndoano na ukatoa hela ndani ya mdomo wake, hayupo kama sio roho wa bahari. Yesu anamwambia Petro hivi, chukua nini ndoano, nenda baharini ukavue samaki. Samaki utakayemchukua wa kwanza, fungua mdomo wake utoe shekeli. Akamwambia fanyaje akishamaliza? Umrudishe baharini. Kwa nini amrudishe baharini? Kwa sababu roho ya bahari hatakiwi kuliwa. Kesho unaweza kuwa tena na haja ya shekeli, utamwendea. Mungu akasababisha dhoruba wakati wa Yona. Alafu kati miongoni mwa samaki walizokula zile hela, kukakula samaki huyu. Roho akaweka samaki mmoja, akawa na shekeli, akamwekea Yesu kwenye Agano Jipya, akajua kwamba kuna siku Yesu atakuwa na haja. Niseme niache, Kuna watu Mungu alisababisha mambo yatokee hata kama ni miaka mingapi iliyopita, lakini Mungu alisababisha hivi vitokee ili wewe uwe salama leo. Haujanielewa? Kuna vitu ambavyo Mungu aliachia vifanyike sijui mwaka gani, lakini ni ili wewe uwe salama leo, ni ili wewe uwe sawa leo, ni ili maisha yako yawe sawa leo. Mungu anasababisha dhoruba, wanatupa kila walichokuwa nacho, lakini katika vile walivyovitupa samaki akachukua ili amsofu Yesu. Niseme niache?
Sema.
Niseme niache?
Amen.
Kuna roho ambayo itaachiliwa jioni ya leo katika hizi siku nne ambazo zitalinda maisha yako, ambazo zitaleta neema kwenye maisha yako, zitaleta ile haja ya moyo wako itokee, itasababisha mambo ambayo Mungu wewe ulikuwa unayatafuta muda mrefu yakatokea.
Amen. Amen.
Baba, tunafukuza kila roho. Hatufukuzi kila roho, hatufukuzi kila roho, kwa maana hata wewe ndani yako mna roho. Roho ikikuondokea hautokuwa mtu tena, kwa sababu hautokuwa duniani na vitu viwili, nafsi tu na mwili, haiwezekani.
Amen.
Ni lazima kuwe nafsi, mwili na roho. Mwili ni nini? Mungu anamtokeza mtu kwenye Mwanzo 1:7 kupitia vumbi la ardhi akamtokeza mtu. Lakini kabla ya hapa Mungu alichokifanya kwenye Mwanzo 1:26 asema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Baada ya project, Biblia inasema 27 kwamba Mungu akaumba mtu mume na mtu mke, aliwaumba akamwambia zaeni mkaongezeke. Kwenye 26 Mwanzo kulikuwa ni mpango wa kumuumba mtu. 27 Mungu amewaumba. Kitabu cha gani? Mwanzo. Sijui hapa mnanielewa vizuri. Nataka tuende vizuri ili tusiwape tabu walimu ambao watatufundisha. Nataka uelewe vizuri hivi vitu vitatu tofauti wake.
Amen.
Narudia. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 Mungu anapanga mpango wa kuumba mtu. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hapa ni mpango. Kwenye mpango nini kiliumbwa hapo kwenye mpango? Kwenye mpango kilichoumbwa ni nafsi. Sema nafsi.
Nafsi.
Wakati Mungu anasema hili jambo katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, wakati aliposema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, nafsi ikaumbwa. Wakati wanafika kwenye mstari wa 27 wanasema kwa mfano wa Mungu aliwaumba mtu mume na mtu mke, aliwaumba. Nini kiliumbwa? Kiliumbwa ni roho. Ndio maana kwa mujibu wa Mwanzo 1:27 ni kwamba mtu mume na mtu mke wote waliumbwa siku moja, saa moja, sekunde moja, dakika moja, wote wakaumbwa. Lakini kwenye kutokeza mwili ndo wakatofautiana. Kwa hiyo mwanzoni kabisa kilichotangulia kuumbwa ni nafsi. Ndio maana kitakachoenda jehanamu sio roho ya mtu na wala sio mwili wa mtu. Kitakachoenda jehanamu au kitakachoenda mbinguni ni nafsi. Ndio maana Mungu alivyo kwenye Mwanzo 2:7, baada ya Mungu kumtengeneza mwanadamu kupitia mavumbi ya ardhi, Biblia inasema hivi, Mungu akapuliza pumzi ya uhai, afu huyo mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Mtu alikuwa nafsi hai. Baada ya hivi vitu vyote vitatu kujikuta vyote vimeingia ndani ya udongo. Kwa hiyo kabla Mungu hajaweka pumzi kwenye mwili wa mtu, mtu alikuwa hana mtu, bali alikuwa ni mzoga. Kwa sababu hiyo ndiyo maana ukikatwa mkono hapa, ukiachwa hapa, wote tutasema tumeona mkono wa mtu. Tutasema tumeona mkono wa nani?
Wa mtu.
Kama mtu amekufa, watu waga tunasema tunapeleka mwili wa nani? Sasa marehemu ina maana ni nani? Tunasema tunaupeleka mwili wa nani? Ina maana unazungumzia kitu ambacho ni sawasawa unasema simu ya mchungaji. Yaani sawasawa unasema simu ya nani? Ya mchungaji. Mwili wa mchungaji Musa. Sasa mchungaji Musa ni nani? Wakati wao unazungumzia mwili wa yeye ni nani? Tumekuta mwili wa mwanadamu, mwili wa binadamu ulikuwa umetelekezwa. Sasa huyu binadamu ambaye huu ndo mwili wake, yeye mwenyewe yuko wapi? Na yeye ni nani? Kati ya mwili, nafsi na roho, mtu ni nani? Kwa kama ukikuta mtu, ukikuta kichwa utasema kichwa cha mtu, ukikuta mkono utasema mkono wa mtu, ukikuta mguu utasema mguu wa mtu. Kila utakachokikuta utasema ni cha mtu. Na hata kama ukimkuta mtu ambaye amekufa utasema ni mwili wa mtu. Ni nani? Mtu ni mchanganyiko wa vitu vitatu: mwili, nafsi na roho.